Jina yangu ni Zainab Shabani, ni Tausi wa Nishati Safi. Karibu mpenzi mtazamaji katika kipindi chetu cha Tausi wa Nishati Safi. Lakini tuko katika mji wa Morogoro tukiwa tumeweka kambi kwa ajili ya Nishati Safi Cup. Kama ilivyo ada, mpenzi mtazamaji wetu wa Tausi wa Nishati Safi, tukiwa katika mji wa Morogoro tukiwa tuko katika mandhari kama mnavyoiona. Lengo na madhumuni la Tausi wa Nishati Safi ni kutoa elimu kwa Watanzania ni namna gani wanapaswa kutumia nishati safi na kuachana na nishati chafu ikiwemo kukata miti na kukata mikaa. Lakini tukiwa tumebeba kabisa ajenda kubwa kabisa ya kitaifa, ajenda ya nchi nzima, tukiwa kama Tausi wa Nishati Safi chini ya Mothers of Mercy Foundation, tukiwa tumejitolea kutoa kwa Watanzania kufika mikoa yote ya nchi nzima, lakini tukiwa tumeanza na mji wa Morogoro ambapo wanasema mpira umerudi nyumbani. Tumeamua kufikisha ujumbe kwa kupitia njia ya michezo. Kama ilivyo ada, mpenzi mtazamaji, siku ya tarehe 12 tulikuwa katika viwanja vya Jamhuri. Lengo na madhumuni tukiwa tumeshirikiana kabisa na halmashauri ya manispaa ya mji wa Morogoro, tulikuwa na zoezi la ugawaji wa vifaa vya michezo ambavyo tulitoa jezi na mipira kwa ajili ya vijana wetu wa Morogoro. Katika viwanja hivyo pia kuliambatana na michezo mbalimbali ambayo ilifanyika. Lakini michezo hiyo ni nini? Ungana nasi Tausi wa Nishati Safi au Nishati Safi Cup kupata nini ambacho tulikiandaa tukiwa kama Tausi wa Nishati Safi au Nishati Safi Cup. Usichoke kutufuatilia, ungana na chaneli yetu kujua nini kilifanyika katika viwanja vya Jamhuri.
Ya kuweza kuingizwa leo hii hapa katika uwanja wa Jamhuri katika bonanza kubwa kabisa, bonanza ya uzinduzi wa ligi ya nishati.
Baada ya bodaboda kumaliza maandamano ya amani, tulifika katika viwanja vya Jamhuri ambako tuliona vijana wa bodaboda walipata nafasi ya kupiga danadana, lakini pia walipata nafasi ya kupiga picha na zawadi yao ambayo tumeiandaa kama Nishati Safi Cup kwa ajili ya bonanza lao la upandaji wa miti. Lakini pia tulishuhudia watendaji wa kata 29 wakiwa katika mashindano ya kukimbia kwenye magunia, lakini mshindi alitoka na kitita chake cha 50,000 keshi.
Eh? Kumbe Lijendi ndio alikuwa anatoa maelekezo. Sikiliza, anasemaje? Miguu ni ile kamati pale. Twende kazi.
Safi sana. Mpira rafiki yangu namwambia miguu miwili.
Inatosha kaka, hizo sifa sasa. Kwanza ishagundua sio bodaboda huyu. Shagundua. Haya, mleteni, mleteni. Pita, pita juu, pita juu. Hela itakabidhiwa na Chief Dingalo hii. Moja kati ya machifu. Baba, naomba utamkabidhi huyu bodaboda, ameshindikana. Huyu ameshindikana. Haya, sasa hivi wamesema tunachanganya. Wasalimie, njoo tatu, twende. Hivi mmeelewa maana neno kuchanganya? Dakika za jioni amekosea. Nipeni maelekezo. Yes. Tayari umerudi chini huo. Usidanganye. Imeisha hiyo.
Alafu itumeni kwa email ya huko. Ah, hamna shida. Bali wewe tuma kwa email ya Teresia ofisi. Leo hamna mpaka leo juma ngapi?
Asante. Haya, 1, 2, 3, twende. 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 We, mpambano mkali. Pambano ni mkali. Twende. Safi, asante. Inatosha. Wale wawili waje hapa.
Mpenzi mtazamaji, kama tulivyoona watendaji wa kata wakiwa wameonyesha uhodari wao katika ukimbiaji wa magunia. Lakini baada ya kumalizika zoezi zima la watendaji kukimbia kwenye magunia, tulishuhudia mgeni rasmi akiwa ameingia katika viwanja vya Jamhuri. Lakini pia baada ya kuwasili mgeni rasmi, tulishuhudia mkurugenzi wa Mothers of Mercy Foundation akiwa ameandaa risala ambayo mgeni rasmi alipata wasaa wa kusomewa na wananchi kwa ujumla.
Karibu sana.
MC, ni uhamasishaji na utunzaji wa mazingira. Mheshimiwa mgeni rasmi, taasisi yetu imeweza kupata kibali kutoka ofisi ya mkoa wa Morogoro cha kuhamasisha utunzaji wa mazingira katika mkoa wa Morogoro kwa miaka miwili. Mheshimiwa mgeni rasmi, Kwa kuanzia, tumeonelea tuipendelee wilaya yako kwa kuanza na manispaa ya Morogoro. Mheshimiwa mgeni rasmi, suala la uharibifu wa mazingira ni janga la kidunia na Tanzania ikiwemo. Uharibifu wa mazingira unasababishwa na shughuli za kibinadamu umefikia hatua mbaya inayopelekea mabadiliko ya tabia nchi ambayo hajawahi kutokea miaka ya nyuma. Mheshimiwa mgeni rasmi, dunia na sisi kama nchi tumeshuhudia ukame uliopitiliza, mabadiliko ya misimu yasiyotabirika, mvua za vimbunga. Majanga yote haya yanasababishwa na sisi binadamu kwa tabia yetu ya kufyeka misitu, kulima katika vyanzo vya maji na sumu za viwandani na kadhalika. Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi kama Mother of Mercy Foundation tumeamua kuja na programu ya kuhamasisha jamii kuachana na matumizi ya nishati chafu ambayo inachangia katika uharibifu wa mazingira kwa kukata miti kwa ajili ya kuni na mkaa, na badala yake jamii igeukie nishati safi ya gesi, umeme, majiko banifu na kadhalika. Mheshimiwa mgeni rasmi, wote
Ni mashahidi pia kwamba miaka kadhaa ya nyuma tumeshuhudia mito hii miwili ikikauka kutokana na ukame uliopitiliza kutokana na uharibifu wa misitu katika vyanzo vya mito hii vilivyopo katika milima ya Uluguru. Ligi ya nishati safi. Mheshimiwa mgeni rasmi, ligi hii itahusisha timu 29 kwa kila kata kutoa timu moja, lakini ili tuweze kupata uwiano na mgawanyiko wa timu tumeongeza timu zingine tatu za kawaida, kusudio likiwa ni kupata timu 16 bora zitakazocheza na kupata timu 8 za kuingia robo finali. Mheshimiwa mgeni rasmi, sharti mojawapo la kila timu kutoka katika kata ni kupanda miti 500. Hivyo kwa ligi hii tunatarajia kupanda miti isiyopungua 14,500. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunatarajia hii ligi itachezwa kuanzia katikati ya mwezi huu mpaka mwezi wa Septemba 2025, kipindi ambacho tutakuwa na fursa ya mvua ya vuli ambayo itawezesha uoteshaji wa miti yetu katika kata zote 29. Matarajio ya ligi ya nishati safi Cup. Mheshimiwa mgeni rasmi, yafuatayo ni matarajio na mafanikio ya ligi hii. Kuwezesha kwanza, kuwezesha upandaji wa miti 14,500. Mbili, uibuaji wa vipaji vipya kutoka kwa vijana ndani ya kata husika. Tatu, burudani kwa wananchi wa manispaa ya Morogoro. Nne, mzunguko wa biashara kutoka kwa wajasiriamali mbalimbali wakati wa ligi. Tano, kupungua kwa kiwango cha matumizi ya mkaa na kuni na kuongezeka kwa matumizi ya nishati safi. Mheshimiwa mgeni rasmi, taasisi yetu katika kuhakikisha ligi hii inaendeshwa kwa ufanisi, tumeweza kuwatafuta wachezaji wa zamani au ma legends wazaliwa Morogoro ambao waliwahi kuchezea timu kubwa za Simba na Yanga, Pan African na timu ya taifa ili kuunda kamati maalum ya kusimamia ligi hii. Wachezaji hao ni kama wafuatao: za Moyoni Mogela, Hussein Ngulungu, Edward Hiza, John Sinkoko, Kudra Umari. Lakini pia kwenye kamati hiyo kama nilivyokuwa nimetoa utambulisho mwanzoni, tunaye Selemani Mtaguzi Afande Sele ambaye ni mwanamuziki. Pia tunaye Mwisho Mwampamba ambaye ni msanii wa miaka ya nyuma na mshindi wa tuzo ya Big Brother, wote tunakumbuka mwaka 2021 kama sikosei, 2000, yeah. Kwa hiyo pamoja na Henry Muhali ambaye yuko kwenye kamati yetu ambaye yeye ni dokta wa wachezaji. Kwa hiyo hii ni kamati nzima imesheheni wachezaji pamoja na hao watu wengine muhimu. Mheshimiwa mgeni rasmi, taasisi ya Mother of Mercy Foundation itatoa vifaa vya michezo, yaani jezi na mipira kwa timu zote 29 pamoja na zile zingine tatu za kata pamoja na timu zingine tatu ambazo zimeongezwa kutoka kwa timu za mtaani ili kuwezesha kupata uwiano wa mgawanyiko wa timu. Na vijana wanapenda mpira, watu wazima pamoja na rika zote. Kwa hiyo kuna potential kubwa ya wadau na wao kupata fursa ya kufanya shughuli zao kupitia kwenye hii kampeni ambayo sisi tunaiendesha. Mwisho, Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa niaba ya timu nzima ya Mother of Mercy, kamati ya ligi ya nishati safi, nichukue nafasi hii kushukuru sana wewe kwa kukubali kuwa mgeni rasmi. Ninamshukuru mkurugenzi wa manispaa ya Morogoro kwa ushirikiano unaoendelea kupata kutoka ofisi yake pamoja na idara ya mazingira na idara ya michezo. Ninashukuru viongozi wa dini wote waliofika.
Ninawashukuru wageni waalikwa wote kutoka mashirika mbalimbali na taasisi za serikali. Ninawashukuru maafisa watendaji kata zote. Ninamshukuru Chifu Kingalu ambaye ni chifu wa Morogoro ambaye tunaye hapa leo. Ninawashukuru viongozi wa vyama vya siasa waliopo. Ninawashukuru bodaboda wote wakiongozwa na viongozi wao, katibu na mwenyekiti. Ninawashukuru vikundi vya jogging ambavyo vimeshiriki pamoja nasi. Ninawashukuru wananchi wote kwa ujumla. Asante. Mimi naitwa Breshen Kamara Mbelwa, mkurugenzi. Asante sana.
Na amekwenda kuikabidhi. Mimi na ujumbe mmoja tu siku ya leo, Mheshimiwa mgeni rasmi.
Mother of Mary Foundation hoye! Nishati safi hoye! Bodaboda hoye! Asante sana. Mimi yangu machache na madogo tu. Kuna jambo nilitaka kulizungumza, lakini kiongozi pale aliweza haya makongamano yapite huko nyuma kwenye wilaya nyingine za halmashauri, lakini bahati nzuri alishasema, lakini bado kuna kitu nataka niwe nimekizungumza huko huko. Wakati mwingine mnapokuja na makongamano kama haya, hususani sasa hivi tunazungumzia uharibifu wa misitu, mito safi, tuanze huko kwenye hayo mazingira ambayo yenyewe huwa yanazungumzwa. Mazingira yanaanzia huko kwenye asili yanapotoka maji. Ulisema pale kwamba Dar es Salaam mnapata maji kutoka Morogoro. Nilipenda sana kabisa, na wakati wote nazungumza tukiwa kwenye haya makongamano ya uharibifu wa mazingira. Uharibifu wa mazingira hapa Morogoro kwenye mjini wanapokea kutoka nyuma hiyo milima. Kwa hiyo huko nyuma hiyo milima ndio kuna vyanzo za mito mikubwa yote ambayo unaiona mpaka bwawa la Mwalimu Nyerere. Kwa hiyo huko kuna uharibifu mkubwa na mpana zaidi. Tukifika huko kwenye maeneo huko, tukipiga kelele kama hizi tunazopiga hapa, wakati wote zikipigwa kelele zikiwa nyingi, zinajirudia zinajirudia zinajirudia, wakati mwingine watu ambao wanatengeneza uharibifu wa hayo mazingira wanapata kuelewa na wanapata uoga pia vile vile. Lakini pia nishawahi kuzungumza na kwa nazungumza na halmashauri au na mkoa wa Morogoro kwamba kule kuna uharibifu mkubwa ambao unazungumzwa, uharibifu huo hasa kwenye ile mito mikubwa ambayo inatiririsha maji kutoka kwenye vyanzo kwenda Dar es Salaam au kwenda Pwani. Kule kuna vijana wanachukua michanga, wanatoa michanga kwenye mito, wanapaki pembeni kwao, halafu wanauza. Lakini pia wanafyatua mawe, ile floor ya maji, wanaondoa mawe, wanaweka pembeni, wanagonga kokoto, wanauza. Lakini kama serikali, halmashauri na mkoa kwa kupitia hizi taasisi, kuna maeneo kule ya michanga special hiyo ambapo Mwenyezi Mungu alishaumbaga, ni kwenda kuonyesha vijana wapi kwenye eneo la mchanga waende pale wakafukue michanga, na malori yako kule. Kuna watu wana mtaji wao wamenunua malori wamepaki kule, mchanga na matofali mengine yanatoka huko mjini, lakini michanga ingeweza kusomba kupitia kwenye maeneo hayo na kupeleka wapi kwa watu ambao wananunua hiyo michanga. Lakini pia kuna milima ambayo haina wenyewe, mawe ni mengi kwa ajili ya ugongaji wa kokoto. Kwa hiyo hayo nayo yangekuwa yanagongwa mawe kokoto huko, alafu malori yanapaki pale, yanaleta kwa watu ambao tayari wanahitaji kugonga kokoto, wanahitaji kokoto. Lakini kama tunaishia huko mijini halafu tunazungumzia uharibifu wa mazingira, mazingira ni hayo ya huko ambayo tunayaona kuja kwetu hapa. Lakini pia ulizungumza ule mlima pale, ule mlima unaathirika na unaathirika sana kabisa kabisa. Enzi za kina Hussein Ngurungu hapo na kina Zaburi Mogela, wakati huo sasa hivi nilipoona hawa ndugu hapo, sijui kama tuko umri sawa, lakini enzi zile ndio hii milima ilikuwa inatiririsha maji na kina Mbaraka Mwinshehe. Lakini leo unaona bati linawaka kule juu, hivi viwanja havipo. Lakini pia kuna viwanja vishatolewa, viwanja kama 5,000 na something vipo, ambaye amekaimu hapa DC leo anajua vile viwanja vitagawiwa lini, na vile viwanja vipo kwa ajili ya hawa watu ambao wako pale juu, sio vinginevyo. Lakini mwisho wa siku viwanja vile hawa ambao wanaotengenezwa vile viwanja hawatovipata na takuwa vimeishia hivi hivi.
Hasa Rais Samia akishaondoka tu madarakani, sio rahisi, nani atakumbusha hivyo vitu? Badala ya 5,600 mia ngapi hivyo viwanja watapewa watu wachache, na hata sasa hivi sidhani kama hivyo viwanja bado viko salama kweli. Kwa hiyo niombe kwamba hayo maeneo yafikiwe haraka, lakini pia ulizungumza kwamba mwakani, huu mradi upo katika miaka miwili nadhani, nafikiria kitu kama hicho. Mwakani niombe halmashauri ya Morogoro vijijini, kwa sababu ulipo hapa najaribu kuvutia kamba kwangu, ambao mimi maskani kwangu ni hapo Morogoro vijijini na ndio ikulu kwangu hapo. Kwa maana hiyo niwaombe katika hili mwakani, katika muda ule ambao umeupanga Morogoro vijijini, mje kwenye kata yangu Kinole hapo.
Maji yatiririka milimani, oh, yapendeza, oh. Karibu Morogoro jione.
Morogoro jamani kwetu, karibuni wote rafiki na ndugu zetu toka pande zote, iwe ndani mpaka nje ya nchi yetu. Karibuni kwetu mtembee kama mimi na mche, kuna mashamba tunaimba, kuna matunda, viazi, miwa na karanga. Karibuni nyote Morogoro, mchote hekima za Selemani, mtangaze mataifa yote, mkawaambie mlichokiona hapa, mkawasimulie siri ya cheka kuwa chapa na habari kibao za wakali wa hapa hapa, kwa soka, kwa hip hop, mastreka, marapa, maboksa, madensa, wote wanatoka hapa wa hapa hapa, tangu kitambo kile, kama hapa Desere, kama Oteti na Mere, kama Super Gedere, Morombago chapa ilale ngoma ilogile, tuna historia tele. Hata Mwalimu Nyerere alikuwa mbunge wa kwanza Morogoro miaka ile. Wasotambua hilo, karibuni Moro.
Karibu Morogoro, Morogoro, oh. Maji yatiririka milimani, oh. Mjini kati Moro yapendeza, oh. Jamani Morogoro, Morogoro, oh.
Katibu tawala wa wilaya, mkurugenzi Mother of Mercy Foundation, kiongozi wetu Chief Kingalu na viongozi ambao wamehudhuria mahali hapa, itifaki imezingatiwa. Tunawakaribisha sana katika manispaa yetu ya Morogoro kwa ajili ya tukio kubwa la leo ambalo tulilifanya la uzinduzi wa Nishati Safi Cup ambayo ina lengo kubwa la kuhamasisha utunzaji na uhifadhi wa mazingira katika manispaa yetu ya Morogoro. Na shughuli hii inafanya chini ya wadau wa Mother of Mercy Foundation ambao wanashirikiana kabisa na manispaa yetu ya Morogoro. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, nichukue fursa hii kukaribisha pamoja na mambo mengine ambayo yamezungumzwa kwenye risala, ikiwa ni lengo kubwa la mashindano haya ni nini. Ninaomba nichukue fursa hii nikukaribishe ili ufike kwa ajili ya kuongea na wananchi ambao wamehudhuria mahali hapa, lakini pia ikikupendeza sasa utuzindulie ligi yetu hii ambayo inategemewa kuanza leo na itatumia kipindi cha miezi kama miwili mpaka mwisho, lakini ikiwa na lengo kubwa la uhamasishaji wa nishati safi ya kupikia katika manispaa yetu ya Morogoro. Mheshimiwa mgeni rasmi, karibu sana.
Kaimu mkurugenzi wa manispaa ya Morogoro, mkurugenzi wa Mother of Mercy Foundation, chifu wetu wa Morogoro Chief Kingalu, wazee mlioalikwa mahali hapa, viongozi wa dini kiongozwa na mzee wangu mzee Ananja. Natambua uwepo wa watendaji wetu wa kata ya wilaya. Natambua wananchi mlioko mahali hapa. Niseme tu itifaki imezingatiwa na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kwa niaba ya ofisi ya mkuu wa wilaya ambaye alipenda kuwepo mahali hapa lakini alishindwa kutokana na majukumu alionayo, ilimpendeza sasa kuniagiza mimi msaidizi wake ili niweze kuendelea na ratiba hii. Kwa majina ninaitwa Ruth John, ni katibu tawala wa wilaya ya Morogoro. Bila kupoteza wakati, nichukue fursa hii adhimu kuwashukuru wadau wetu wa Mother of Mercy Foundation kiongozwa na mkurugenzi wa Mother of Nation. Nawashukuru sana kwa kuiona Morogoro manispaa ndio wilaya manispaa ya kwanza kufanya mashindano haya ambayo lengo kubwa ni kuhamasisha masuala ya mazingira. Kama mnavyofahamu, swala la nishati mbadala, nishati safi ni swala la kitaifa. Ni ajenda ambayo inaongolewa na viongozi wetu wa kitaifa, wa kimkoa, wa kiwilaya. Lengo mahususi ni kuhamasisha utunzaji wa mazingira. Nashukuru sana Afande Sele kwa kutukumbusha kwamba Morogoro yetu ilikuwa inatiririsha maji, lakini sasa hivi wote ni mashahidi, mkiona mlima wetu Uluguru unavyokatwa miti hovyo. Kama mnavyofahamu Morogoro, mi kwa mara ya kwanza kuingia Morogoro nilikuwa na experience vipindi vingi vya baridi, lakini kama leo mnavyofahamu huu ni mwezi wa 7, lakini tunaona tuna sweti. Uongo si ukweli? Le Morogoro ilikuwa inatiririsha maji kama walivyokuwa wamesema, lakini sasa hivi vyanzo vyetu vinakauka kwa sababu ya ukataji miti na wachafuzi wa mazingira ni mimi na wewe. Leo hii tunaweza kuona, hatuoni athari kubwa, lakini baada ya miaka ijayo utaona athari kubwa, na hii itaathiri vizazi na vizazi. Basi tuchukue fursa hii kwenda kutangaza utunzaji wa mazingira ambayo unaenda kutumia nishati mbadala kama wenzetu wa wadau walivyoona umuhimu wa kuleta tamasha hili, mashindano haya ya ligi kwetu katika manispaa ya Morogoro. Basi nitoe rai kwa viongozi wote waliopo wilaya ya Morogoro kupitia watendaji wa kata. Nimeambiwa kutakuwa na mashindano katika level ya kata, kutakuwa na mashindano ya mipira ya miguu, kuna mashindano ya bodaboda ambao nimeambiwa kwamba kila laheri mtakapoenda kufanya mashindano hayo. Pia nisisitize kwamba mashindano hayo lengo kubwa ni kuhamasisha mazingira, wala si masuala ya kisiasa, kwa sababu watu wasifikiri mashindano haya ni kwenda kufanya masuala ya siasa. Kama mnavyofahamu, kipindi hiki ni kipindi cha uchaguzi, lakini lengo mahususi la tamasha hili ni kwenda kuhamasisha masuala ya nishati mbadala. Nadhani mnafahamu nishati mbadala ni nini, na mkurugenzi wetu wa foundation, Meso Foundation, wametueleza kwamba nishati ya mbadala ni kwenda kutunza mazingira yetu. Lengo ni kutunza mazingira. Kwa hiyo basi nitoe live viongozi wenzangu, mtakapoenda kufanya mashindano, lengo ni mazingira na si vinginevyo. Pia katika mashindano hayo pia muhakikishe mkifanya mashindano katika masuala la amani na utulivu, kwa sababu swala la amani na utulivu ni dhamana yetu wote. Tuhakikishe mashindano haya yakifanyika katika masuala la amani na utulivu. Na kama mnavyofahamu, wilaya yetu iko makini, viongozi wetu wako makini. Tutakaposikia uvunjifu wote wa amani, sheria itachukua mkondo wake. Kwa hiyo niwaombe sana na nikushukuru sana tena tena sana mkurugenzi wetu kwa kulileta swala hili Morogoro. Hujakosea kulileta swala hili Morogoro na hasa manispaa. Aidha, napenda tena kukuomba kwa wakati mwingine ikupendeze shindano hili, mashindano haya, hafla hii ipelekwe tena katika wilaya zetu za pembezoni, kama alivyosema mzee wetu Chief Kingalu, mazingira yanaharibika kule kwenye vyanzo vya maji. Sisi ni watu ambao tunaharibu katika indirect way. Tunaletewa mkaa, lakini waharibifu wanatokea kule, na kule kuna viongozi. Ikikupendeza tena tamasha hii tufanye katika vyanzo vya maji. Kule kuna wananchi kama waliokopo manispaa. Sisemei manispaa umekosea, manispaa umepatia, lakini na Morogoro vijijini ambayo iko chini ya wilaya Morogoro ni vizuri ukaipeleka kule, kwa sababu kule ndio vyanzo vya maji vinapoharibika. Unapoona mlima Morogoro Uluguru, vyanzo vyake ni Mkuyuni, Matombo, Kinole. Kwa hiyo ningependa na mimi naungana na chifu wangu kwamba Next time muone kwamba kuna umuhimu wa kupeleka mashindano haya na elimu hii kwa wananchi wetu wa vijijini. Bila kupoteza muda, ninawashukuru sana. Ofisi ya mkuu wa wilaya iko pamoja na nyinyi, na nimeambiwa kwamba ligi ya fainali itaenda kuhitimishwa mahali hapa. Nadhani kipindi cha fainali mkuu wa wilaya mwenyewe atashiriki na atahitimisha fainali hiyo. Basi niseme na nitamke kwamba Nishati Safi Cup nimeizindua rasmi siku ya leo. Ninaomba tuendelee na ratiba kama ilivyopangwa. Asanteni kwa.
Piga makofi na vigelegele kwa mheshimiwa mgeni rasmi.
Mpenzi mtazamaji, tukiwa tumeona zoezi zima la ugawaji wa vifaa vya michezo likiwa limefanyika katika viwanja vya Jamhuri, lakini mgeni rasmi akiwa ndiye mshiriki namba 1 wa kutoa zawadi hizo katika washiriki wa timu 29 na timu 3 zikiwa timu za reserve, yani inamaanisha timu 32 zilipata nafasi ya kupata vifaa vya michezo, yani nazungumzia jezi pamoja na mipira, lakini wakiwa chini ya watendaji wao wa kata, ambapo timu zilifika uwanjani na kupokea vifaa hivyo vya michezo kwa ajili ya kwenda kujiandaa katika maandalizi ya kuanza ligi. La zaidi la kusema, zaidi ya kukwambia kuwa mpenzi mtazamaji, Tausi wa Nishati Safi au tukiwa tunasema Nishati Safi Cup, nini tumekuandalia. Usichoke kutufuatilia, usichoke kufollow account zetu, tutakuwa tunakuhabarisha kila kinachoendelea. Lakini kwa sasa kambi tunaenda kuweka katika kata ambazo zitapata nafasi ya kushiriki katika bonanza hili. Hivyo jipange kutufuatilia, maana tutachimba mguu kwa mguu kuhakikisha tunakuletea kila kinachoendelea katika Nishati Safi Cup. Sina la zaidi, bye bye.